Washukuru sana wananchi kwa hatua hizi mnazozichukua sasa hivi za kuhakikisha kwamba mnavua kwa nyavu safi, nyavu halali zinazokubalika kwa mujibu wa sheria, na matokeo yake sasa tumeanza kupata samaki wakubwa. Tuendelee kuunga mkono jitihada hizi za serikali, tuendelee kuvua kwa nyavu halali ili uvuvi wetu huu uweze kutupa manufaa. Hatua za serikali zilizochukuliwa, wengi wakisimama hapa, tulichomewa nyavu zetu, tulifanya nini? Lakini lazima tukubaliane, ukiwa nje ya sheria lazima sheria ichukue mkondo wake. Sheria unaijua, inasema unatakiwa kutumia nyavu yenye saizi gani. Umeiacha nyavu yenye saizi hiyo, umeenda kuchukua nyavu ambayo isiyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria, alafu leo unataka upeleke malalamiko kwa hawa maafisa wa uvuvi. Ni lazima wavuvi wangu tukubaliane, sheria inasema nini ifuatwe. Ukija na nyavu ambazo zisizoruhusiwa zitachomwa. Hata leo hii ukiingia na nyavu zisizoruhusiwa zitachomwa. Wengine wanasema sasa hivi uchaguzi, wanaingia kwenye uchaguzi, hatutakamatwa. Mtakamatwa mpaka siku ya uchaguzi kama mtaingia na nyavu haramu. Mpaka siku ya uchaguzi ukiingia na nyavu haramu utachomewa. Na mimi nitakuwa kule naomba kula kama mkuu wa wilaya alivyosema, kama nitachaguliwa na chama changu nitakuwa naomba kula kule Kisesa. Hata nikiwa kwenye chumba cha kuhesabia kula nitakuwa naomba hata ruhusa niulizie, je, huko Tanga kuna mtu yoyote ambaye ameingia na nyavu haramu? Kamata, narudi tena kwenye chumba cha kuhesabia kula. Ninachotaka kusema nini? Serikali tunao huo msimamo wa kuhakikisha kwamba hizi rasilimali zitalindwa wakati wote. Zitalindwa wakati wa jua, zitalindwa wakati wa giza, zitalindwa wakati wa mvua, zitalindwa wakati kuna uchaguzi, zitalindwa wakati wowote ule. Kwa hiyo wito wangu kwa wavuvi, na ninazungumza hapa na wananchi wote kote nchini, na kuna wengine ambao wanagombea nafasi mbalimbali za uongozi, watataka kutumia nafasi hii kwa sababu anagombea cheo, atataka atumie rasilimali hizi za uvuvi kutafuta kura. Tutawakamata majukwaani, tutawashusha kwenye majukwaa na kupitiliza mahakama moja kwa moja. Sasa wewe kwa sababu unagombea cheo chochote unachokigombea, umekosa sifa mbele za wananchi, unataka sasa utumie umaarufu wa rasilimali za taifa kuwahadaa wananchi kwamba wewe ukichaguliwa watavua kwa nyavu haramu, wewe ukichaguliwa watavua hata kwa mashuka, hata kwa mashati mle. Tutawakamata viongozi wa namna hiyo. Na hapa nitoe onyo kabisa kwamba wewe usifanye hivyo, wananchi msifanye hivyo, na wale wanaoomba nafasi mbalimbali za uongozi wasifanye hivyo. Na hivyo sasa, mtu yoyote atakayefanya hivyo asilaumu tena serikali, kwa sababu hatutaweza kabisa kuvumilia hata kwa nusu dakika watu wa namna hiyo. Serikali hii ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli haiwezi kuja na shabaha ya kuwaonea hawa wananchi, mbali inakuja na shabaha njema ya kujenga misingi mizuri ya wananchi, ili wananchi hawa waweze kunufaika vizuri, wavue vizuri na watajirike. Na ndiyo kazi tunayoifanya.
Kwa mwaka huu katika hili soko tumepanga kuboresha miundombinu, tumetenga jumla ya shilingi milioni 250. Moja, tunataka kutengeneza njia ili magari yanayokuja kuchukua mizigo hapa ya samaki yaweze kuingia hapa mpaka hapa ndani. Lakini pili, jengo letu hili ambalo ndo linatumika katika uuzaji wa samaki limekuwa bovu na halifai kwa kuendelea kutumika. Kwa hiyo tumeamua kulivunja kwa sababu hatuna eneo lingine la kujenga, badala yake tulijenge upya. Na katika hatua hiyo tutengeneza eneo la muda mfupi ambalo tunatengeneza ili tukishakamilisha tuweze kuvunja hili jengo, tuweze kulijenga upya na liwe la kisasa zaidi, ambalo hili ndio limekuwa linatumika kwa muda mrefu kwa ajili ya shughuli za uuzaji wa samaki. Lakini vile vile tuna mipango mipana kwa kushirikiana na mabenki pamoja na taasisi za fedha kutafuta zana mikopo ambayo nafuu ili wavuvi wetu waweze kukopeshwa Waweze kupata zana za kuvua kwenye maji marefu. Changamoto moja ni kwamba wavuvi wetu wanavua katika maji mafupi. Kwa hiyo hata samaki wanaopata ni wale ambao wadogo wanaokaa katika maji mafupi. Naamini nilikusikia wakati unawasilisha kwenye bajeti kwamba umetenga fedha kwa ajili ya kununua boti kubwa za uvuvi. Tunaomba Tanga, wavuvi wa Tanga na wenyewe wafikiriwe katika mpango wako wa wizara wa kuanza mfumo wa uvuvi wa katika maji marefu, kwa sababu tunayo bahari pana yenye maji marefu na samaki wengi wazuri. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutabadilisha maisha ya uvuvi pamoja na kipato cha uvuvi na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, naomba nikuhakikishie kwamba wavuvi hao wana kiu nyingi. Nadhani kuna mambo mengi watataka kukuambia. Watakapopata nafasi, utakapowapa nafasi ya kuongea, watakwambia mambo mengi ambayo wanaona kwamba wakisaidiwa na serikali inaweza ikawa ni suluhisho la matatizo yanayokabili katika shughuli zao za uvuvi.